Shalom, shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina kuu lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mungu sana kwa wema na uaminifu wake kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili yako wewe rafiki yangu, mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya mafundisho kutoka kwangu Mwalimu Ezekiel Malando. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa kutupa uzima na afya njema, hata kuwa na wakati mzuri na wasaa mzuri wa kujifunza neno la Mungu, lakini pia kupata nafasi ya kuomba. Mungu ametupa nafasi nzuri ya kuwa na semina fupi, lakini pia na maombi ya mwisho wa mwezi huu wa 10, lakini pia kujiandaa kuingia mwezi wa 11 yenye kichwa kizuri kinachoitwa kuwekwa mahali pako. Ni semina ambayo Mungu ametupa, lakini pia ametupa nafasi ya kuomba. Ni imani yangu ya kwamba kitakuwa ni kipindi kizuri sana kwako. Ni kuomba unapopata audio hii usisikize peke yako, hakikisha unashirikisha rafiki zako wawili au watatu, wengi zaidi, kwa namna ambavyo Mungu anakusaidia. Ni utumishi wako mbele za Bwana pamoja nasi. Basi niukaribishe na tuweze kuomba. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu, utukufu na heshima na nguvu na adhama na uwezo na mamlaka ni vya kwako. Asante Bwana Yesu kwa kutupa neema tena ya kuwa na semina hii na maombi haya, e Bwana, kwa siku hizi ambazo Mungu umetujalia kuwa hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendo wangu msikilizaji ambaye anafuatilia maombi haya na kipindi hiki kutoka mahali popote duniani alipotusikiliza. Mungu wa rehema, ni imani yangu ya kwamba utamhudumia sawa sawa na neema yako. Baba yangu, Mungu wangu wa mbingu na nchi, hakuna umbali katika nguvu zako kuhudumia watu wako. Mungu uliyetukusanya mahali hapa, tunaamini ya kwamba umetukusanya ili Mungu tuhudumie. Naomba muhudumie kila mmoja anayesikiliza maombi haya na semina hii, e Bwana, sawa sawa na ile neema yako, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo Mungu ametupa kujifunza kwa majira haya lina kichwa kinachoitwa kuwekwa mahali pako. Kuwekwa mahali pako. Katika somo hili tutajifunza umuhimu wa mtu kuwa kwenye eneo lake ambalo Mungu amemwandalia, lakini pia tutapata neema ya kuomba ili wale ambao adui aliwaondoa mahali pao waweze kurudishwa kwenye mahali pao. Narudia, kwenye somo hili tutajifunza sana umuhimu wa mtu kuwepo kwenye eneo lake au kwenye mahali ambako Mungu alimuumbia kuwepo, lakini pia tutapata nafasi ya kuomba ili kurudisha wale ambao waliondolewa kwenye nafasi zao au waliondolewa mahali pao, na kwa neema na nguvu za Mungu waweze kurudishwa tena kwenye nafasi zao na mahali pao katika jina la Yesu. Na leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza kati ya siku 5 ambazo Mungu ametupa, tutaweka msingi tu kwa muda mchache, alafu tutakwenda kuomba. Ni imani yangu ya kwamba tutaendelea pia na kipindi hiki tena siku zijazo, siku za kesho na kuendelea. Kitabu kile cha Nehemia sura yake ya 13. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 13 kuanzia mstari ule wa 7, kuanzia mstari ule wa 7 mpaka ule wa 12. Kitabu cha Nehemia sura yake ile ya 13 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 12. Biblia inasema hivi: nami nikaja Yerusalemu nikafahamu yale mabaya ambayo Eliashimu ameyatenda kwa ajili ya Tobia, kwa kumtengenezea chumba katika nyua za nyumba ya Mungu. Nami nikasikitika sana. Basi nikavitupa nje vyombo vyote vya Tobia vitoke humo nyumbani. Kisha nikatoa amri, nao wakavisafisha vyumba, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za unga, pamoja na sadaka za unga. Tarudia mstari wa 9. Kisha nikatoa amri, nao wakavirudisha, wakavisafisha vyumba, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za unga na ubani. Mstari wa 10. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi kila mtu shambani kwake. Mstari wa 11. Ndipo nikagombana na mashehe Nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao. Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao. Ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari fupi ambayo nimesoma hapa, mistari kadhaa ya kitabu cha Nehemia. Kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa Nehemia alikuwa ni mtu wa namna gani. Nehemia ni mtumishi wa Mungu ambaye alipata neema kutoka kule Babeli, na kwa neema ya Mungu akaja ili kujenga nyumba na ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomolewa kabisa, na ile hekalu la Yerusalemu ambalo lilikuwa limeharibiwa kabisa. Hii ni safari ya pili ya Nehemia anarudi Yerusalemu. Mara ya kwanza alikuja akajenga Yerusalemu, akajenga nyumba ya Bwana, akajenga ukuta, Yerusalemu ikakamilika ikawa vizuri kabisa. Ikumbuke ya kwamba mnajua wale wasomaji Biblia wanaelewa kwamba Israeli waliokwenda utumwani Babeli, walipelekwa Babeli na mfalme mmoja anaitwa Nebukadneza. Na walivyokuwa kule kipindi cha Nehemia akiwa kule Babeli, Nehemia akapokea habari ya kwamba Yerusalemu nyumbani kwao, mahali ambako alitokea yeye, pameharibiwa kabisa. Ndipo Nehemia akawa na maombi, na kwa neema ya Bwana akapata kibali cha kuja kujenga ule ukuta wa Yerusalemu na kujenga ile hekalu la Mungu la Yerusalemu. Alipojenga akapata kibali kutoka kwa mfalme. Alipojenga akarudi tena kule Babeli kwa ajili ya kuendelea majukumu mengine. Aliporudi kule Babeli kwa mfalme Artashasta, akaenda kuomba kibali tena mara ya pili ili arudi sasa aje aweke mambo sawa. Nehemia alivyoondoka, hekalu lilikuwa limekamilika tayari. Kuna watu ambao aliwaacha kwenye wakisimamia lile hekalu. Kuna watu ambao aliwaacha wakisimamia ile hekalu. Na miongoni mwa mtu ambaye alikuwa analishughulikia na kusimamia lile hekalu la Yerusalemu, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Eliashibu. Eliashibu. Hebu sema Eliashibu. Sasa huyu Eliashibu baada ya kuona Nehemia ameondoka amerudi Babeli, Eliashibu akaenda akapatana na mfalme mmoja wa ng'ambo anaitwa Tobia. Huyu Tobia ni miongoni mwa wafalme ambao wa ng'ambo waliokuwa wakipinga sana, wakimpiga vita sana Nehemia alipokuwa anajenga ukuta. Lakini huyu jamaa Eliashibu akapatana na Tobia. Alafu alipatana naye akaenda akampangisha, akalikata hekalu vyumba, akampangisha Tobia kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada, wakaweka mavitu, masanamu, mavyombo ya kiganga, mauchafu ya kila aina, wakajaza kwenye nyumba ya Bwana, na ibada hazikuendelea tena. Nehemia amejenga hekalu kwa nguvu kubwa, lakini Eliashibu amepangisha nyumba ya Mungu, amegeuza nyumba ya Mungu kuwa pango la kuishi huyu Tobia na vitu vyake mle vya miungu mingine. Nehemia alipokuja anakuta wazee hawaendi tena kanisani. Anakuta makuhani, Walawi, waimbaji wameondoka, hawako nyumbani mwa Bwana. Wote wamekimbia, wote wameondoka kabisa mahali pao. Sehemu ambayo ungeenda kuwatafuta makuhani ungewapata hekaluni. Sehemu ambayo ungeenda kuwatafuta Walawi, waimbaji, ungewakuta hekaluni. Walikuwa hakuna mahali pengine ambako unaweza kwenda na ukawakuta isipokuwa ni hekaluni kwa Bwana. Sasa jambo la ajabu, baada ya Eliashibu kuwa amefanya uovu huu, makuhani, Walawi, waimbaji wote wakaondoka, kila mmoja akaenda kufanya shughuli zake zingine, wakwenda kulima wakaenda kulima, wakwenda kufuga na kufuga. Sasa Nehemia anapokuja anakuta uharibifu huu. Biblia inasema akakasirika sana kwa sababu ya ule uovu ambao Eliashibu ameufanya, akakasirika sana. Lakini pamoja na kukasirika, Nehemia akachukua hatua. Na hatua ya kwanza akaenda kwenye vile vyumba ambavyo vimetengwa kwa nyumba ya Bwana, akabomoa mamilango, akatoa uchafu wote ambao ulikuwa umewekwa na huyu Tobia aliyepangishwa. Mpangaji akafukuzwa. Sijui kama kodi yake ilikuwa imeisha au vipi, lakini akafukuzwa, akatoa vitu vyake vyote, Nehemia akavitupa nje. Lakini akawaamuru wale walikuwepo pale ya kwamba sasa wavifanyie usafi vile vyumba vyote, visafishwe na virudishwe kwenye matumizi yake ya asili. Vile vyumba vya kutunzia sadaka, vile vyumba vya kutunzia uvumba na manemane virudi na kufanya kazi yake. Ndipo wakavisafisha vile vyumba na wakavirudishia Ya unga na manemane na uvumba vikarudi. Na baadaye sasa, baada ya kuwa amerekebisha mazingira, Nehemia akaenda akawatafuta sasa wale makuhani na Walawi ambao walikuwa wamekimbia, ambao walikuwa wameondoka kabisa hekaluni, wameenda mahali pengine, wameondoka mahali pao, wamekwenda mahali pengine. Nehemia akaenda akawatafuta, akawarudisha mahali pao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akawatafuta, akawarudisha mahali pao, mahali pao. Kwenye somo hili Nehemia ni sura ya Kristo Yesu. Nehemia ni sura, anabeba picha na sura ya Yesu Kristo, yeye ambaye anaweza kuturudisha kwenye mahali petu, mahali ambapo tulikuwepo, mahali ambapo tulistahili kuwepo. Kumbuka ya kwamba makuhani na Walawi walipaswa kuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini kwa sababu ya uovu aliofanya Eliashimu, kwa sababu ya uovu aliofanya Eliashimu, nyumba ya Bwana ikaharibiwa, makuhani waliondoka kwenda mahali pengine. Lakini alivyokuja Nehemia akawatafuta na akawarudisha mahali pao. Na unaona kwenye ule mstari wa 12, mara baada ya kuwarudisha mahali pao Yerusalemu, Waisraeli wote wakachukua sadaka wakazileta tena nyumbani mwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu makuhani wamerudi mahali pao. Mwanzoni watu waliacha kwenda kanisani, watu waliacha kwenda kutoa sadaka kwa sababu wale makuhani na Walawi waliondoka mahali pao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia kwenye somo hili Nehemia tutamtazama kwa picha ya Kristo Yesu, yeye ambaye baada ya kuwa mzazi wetu wa kwanza Adamu alifanya makosa kule bustani ya Eden, na sisi adui akaharibu kabisa, tukatenda dhambi kwa baba yetu Adamu, tukawa tumeondolewa kwenye nafasi yetu ya utawala. Yesu Kristo ambaye kwenye somo hili ni picha ya Nehemia alikuja akatutafuta na akaturejesha kwenye nafasi zetu. Na ndio maana nasema ya kwamba akatununua kwa damu yake, akatufanya kuwa makuhani wa ufalme, nasi tuwamiliki juu ya nchi katika jina la Yesu. Yesu alitafuta na kuturejesha kwenye nafasi zetu. Na leo hii tunapoanza maombi haya, ninakuombea tu kwa Bwana, mahali popote ambapo adui alikuondoa, iwe kwa hiana au kwa hila zozote, iwe ni uovu ulikuondoa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mkono wa Bwana wenye nguvu ukakurejeshe kwenye nafasi yako, ukakurejeshe mahali pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo machache hapa nataka tuyatazame watu wa Mungu siku ya leo tunapoweka msingi. Na mambo haya ni mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu akaondoshwa mahali pake. Mambo ambayo yanaweza kufanya mtu akaondoshwa mahali pake. Mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu akaondoshwa mahali pake. Mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu yakaondoshwa mahali pake. Kumbuka, mahali pa makuhani, mahali pa Walawi, walipoondoshwa wao, akawekwa Tobia. Waliondolewa wanaostahili kuwekwa pale, akawekwa Tobia. Na ndivyo ilivyo mwana wa Mungu. Kama upo kwenye nafasi, ulikuwa kwenye nafasi fulani, ukiondolewa, adui akifanikisha kuondoa kwenye mahali pako, huwa hawezi kukubali kubaki vile vile, anaweka kitu kingine, anaweka mtu mwingine. Na ndio maana kuna watu ambao nafasi zao zimechukuliwa na watu wengine, nafasi zao kwenye ndoa zimechukuliwa na watu wengine, nafasi zao kazini zimechukuliwa na watu wengine, nafasi zao kwenye mioyo ya waume zao au wake zao zimechukuliwa na vitu vingine au watu wengine. Adui akikuondoa mahali pako, mahali pako hawezi kupaacha wazi, anakuondoa na anakaa yeye au anaweka kitu kingine kabisa. Hasa kwa haraka haraka nataka tutazame mambo ambayo yanaweza kumuondoa mtu mahali pake. Jambo la kwanza ni maneno. Maneno, maneno, maneno. Vita ya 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 maneno imeondoa watu wengi sana mahali pao. Na ndio maana mwana wa Mungu, kama kuna kitu hautakiwi, unatakiwa kudili nacho sana kwenye ulimwengu wa roho na maombi, ni vita ya maneno. Kile kitabu cha Waamuzi sura ya 11, tasoma hapa mstari michache. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11 kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mstari wa pili, mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu.
kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Angalia mstari wa 3 ambao na kitu kinasema hapa. Ndipo Yefta akakimbia. Ndipo Yefta akakimbia na hao nduguze, akawakimbia hao nduguze, akakaa nchi ya Tobu. Na watu wa Berathuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Jambo nataka uelewe hapa, mwana wa Mungu, Yefta alikuwa ni kama mjukuu wa mtu anaitwa Gideoni, wala ambao wanafuatia Biblia au Yerubaali. Huyu Yefta alikuwa ni shujaa. Biblia inasema alikuwa ni shujaa, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mtu mwenye nguvu, na alizaliwa nje ya ndoa. Alizaliwa nje, lakini alikuwa mkubwa. Amezaliwa nje ya ndoa. Baba kabla hajaoa amezaa mtoto nje ya ndoa, na ni kijana mwenye nguvu, ni kijana mwenye uwezo, ni kijana mwenye potential ya kutosha. Lakini kwa sababu ya wadogo zake walipokuwa, unajua wadogo zake walipokuwa, wakaona huyu brother tukikaa naye hapa atarithi pamoja nasi. Kwa hiyo wakazungumza maneno ambayo yaligusa moyo wake, yalijeruhi moyo wake, na Yefta akaamua kukimbia. Yefta akaamua kukimbia, akatoka mahali pake, akaenda mahali pengine, akaenda mahali pengine, na akaambatana na Berethuri kule, akaenda kule, akatangamana nao, akaenda akakaa kule kwa sehemu moja inaitwa Tobu. Baada ya kukaa kule, Yefta amekaa kule, ndugu zake wanaendelea na maisha yao. Bahati nzuri nimekwambia Yefta alikuwa ni mtu shujaa, ni mtu mwenye nguvu. Kukatokea vita, kukatokea vita, kukatokea vita. Ukisoma ule mstari wa 4 utaona inasema ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Wakapigana, wana wa Amoni wakainua kupigana na Israeli. Walipokuja kupigana vita na Israeli, Israeli wakashindwa ile vita kwa sababu hawakuwa na shujaa. Mahali popote utapoona kuna ushindi, basi ujue yupo shujaa aliyetangulia mbele ya ile vita. Iwe ni kwenye familia. Ukiona familia imeshinda vita ya umaskini, ujue yuko mmoja, kama sio baba basi ni mama. Shujaa ametangulia mbele. Hakuna vita yoyote ambayo watu wa Mungu wanaweza kushinda isipokuwa kuna shujaa mmoja ametangulia mbele. Ukiona Israeli wameshinda, ujue basi mbele ya ile vita yupo Daudi au yuko Yoabu au yuko nani. Yaani lazima awepo mtu ambaye ametangulia mbele. Mahali popote ambako utashinda vita, kuna shujaa ametangulia mbele. Na kwenye familia ndivyo ilivyo. Ukiona familia imeshinda vita aina fulani, basi kuna mtu ametangulia mbele. Yupo shujaa alitangulia mbele. Na mimi naamini kabisa kwamba kwenye familia yako wewe unayenisikiliza, wewe ndiye shujaa na familia inakutegemea kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa sababu wewe uko hapa, haijalishi labda umeondoka kwenye nafasi yako, lakini kwa neema ya Bwana utarudi na utaongoza kikosi katika jina la Yesu. Baada ya kushindwa vita, angalia jambo ambalo linatokea hapa, jambo la ajabu sana. Watu wa Israeli wakaenda wakawalalamikia hawa watoto, hawa vijana. Wakawaenda wakawaambia, nyinyi watu, Yefta yuko wapi? Wakaenda kwa wale wadogo zake na Yefta. Wakawaambia, nyinyi watoto wa Gileadi. Wazee wa Gileadi wakaenda wakawaita wale vijana wakawaambia, nyinyi ndugu yenu yuko wapi? Yule ambaye siku zote alikuwa anatutangulia mbele yuko wapi? Wakasema, sisi bwana tulimfukuza, tuliona yeye amekuwa atatusumbua, akaondoka. Kwa hiyo alikimbia. Wale wazee wakasema, okay, acha sisi tumfuate. Wakamfuata Yefta huku kule Tobu alipokuwa. Wale wazee wakamfuata Yefta kule Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo utangulie wewe uwe shujaa wetu. Utangulie mbele ya vita. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu mwenye nguvu, wewe ni mtu mwenye uwezo. Wewe ukitangulia mbele yetu tutashinda zaidi ya kushinda. Yefta akaja akawatangulia mbele kwa neema ya Bwana na wakapata ushindi. Yefta akarudi, akarudi, akarudi mahali pake. Yefta akarudi mahali pake. Wazee wa Yerusalemu, wazee wa Israeli walituma wajumbe kumfuata Yefta. Wakaenda wakamwambia, ule mstari wa 6 wa kitabu cha Waamuzi sura ya 11, wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Wazee wakamfuata. Leo hii hakuna mzee. Leo hii mzee ni mimi hapa. Bwana amenituma nikufuate. Wewe uliondoka mahali pako, wewe uliondoka kuwa kichwa cha familia, familia yako inakutegemea, lakini kwa sababu ya maneno umeondoka mahali pako. Ulikuwa unasomesha ndugu zako, lakini kwa sababu ya maneno umekata tamaa, hauwasomeshi tena.
Ulikuwa unawalipia ada, lakini maneno yamekukimbiza mahali pako, hawalipii ada tena. Leo mzee, ninakufuata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema rudi mahali pako, na sikufuati peke yangu, inakufuata kwa neno la Bwana, inakufuata kwa damu ya Yesu, inakufuata na jeshi la mbinguni. Haijalishi umekimbizwa na maneno ya kichawi, umekimbizwa na maneno ya fitina, kwa jina la Yesu, wiki hii ni wiki ya wewe kurudi kwenye mahali pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yalimkimbiza Yefta. Wewe maneno yamekukimbiza mahali gani? Yalimkimbiza Yefta, akaikimbia familia yake, akakimbia ndugu zake. Maneno. Sijui wewe umekimbizwa na maneno ya namna gani, lakini najua leo hii ni siku ya kurudi kwenye mahali pako kwa jina la Yesu Kristo. Wako wengi akina Yefta hapa wamekimbizwa ofisini, wamekimbizwa kwenye biashara. Kwa nini? Maadui waliona uwezo wako wa biashara, wakaona ni bora wakukimbize. Walijua hakuna usalama kama ukiwepo hapo. Walijua hawawezi kutawala wewe ukiweko pale. Wakaona kukuondoa labda ndio itakuwa salama kwao. Waambie kwa jina la Yesu, narudi kutoka tobu. Waambie ninarudi kutoka tobu. Ni zamu yangu ya kurejea mahali pangu. Ni zamu yangu ya kurejea mahali pangu. Ni zamu yangu ya kurejea mahali pangu. Walikuondoa kizani ya kwamba wamekumaliza. Waambie ninarudi kutoka tobu. Ni wakati wangu wa kurudi mahali pangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Walikufukuza kwenye biashara yako, wamekuondoa kwenye biashara yako kwa njia ya kichawi na kiganga, na kuombea kwa damu ya Yesu. Unarudi kwa nguvu nyingine, na ukirudi kwa nguvu nyingine, kama walivyokutenda wao watatendwa na wenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amen. Sema ninarudi kwa nguvu nyingine. Sema ninarudi mahali pangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haya ni maombi yangu kwa Bwana tunapomaliza mwezi huu wa 10 na tunapokwenda kuanza mwezi wa 11, mahali popote ambapo uliondolewa wewe Yefta wa leo, mahali popote ulipoondolewa wewe kuhani na Mlawi na mwimbaji wa leo, kama ilivyokuwa kwa Nehemia, kama Nehemia alivyorudisha wale waimbaji na makuhani mahali pao, kama ambavyo wazee wa Yerusalemu walimrudisha Yefta mahali pake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakurudisha kwenye hiyo ndoa, ninakurudisha kwenye hiyo ndoa, ninakurudisha kwenye hiyo biashara, ninakurudisha kwenye hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wako ambao wameondolewa kwenye mioyo ya wapenzi wao. Ni mume wako mpenzi, unampenda, lakini wachawi, wasoma nyota, makahaba wamekuondoa kwenye moyo wake. Usihofu wala usiogope, iko damu ya Yesu Kristo itakurejeshea, itakurejesha mahali pako katika jina la Yesu. Ziko roho za uharibifu ambazo zimeshughulika ili kukufisha, kukuondoa mahali pako, wala usifadhaike wala usiogope. Unaweza kurejea tena kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hebu sema ninarudi kwenye nafasi yangu, ninarudi mahali pangu. Nina dakika chache hapa za kwenda kuomba mwana wa Mungu. Dakika chache za kwenda kuomba na wewe mwana wa Mungu hapa. Nataka tuombe, tumwambie Mungu ile nguvu ambayo ilimrudisha Yefta mahali pake, ule upako ambao ulimrudisha Yefta mahali pake, huo upako ukurejeshe na wewe tena. Ile neema ambayo ilikuwa juu ya Nehemia ikawarejesha wale makuhani na wale Walawi mahali pao, kwenye vile vyumba vyao ambavyo mfalme alikuwa amevichukua na kuvitumia vibaya. Mungu akusaidie hiyo neema juu yako na urejeshwe tena katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, na wala hakuna Mungu mwingine aliye zaidi yako, e Bwana. Utukufu na heshima na nguvu na adhama na uwezo na mamlaka ni vya kwako. Baba, tunakutukuza, tunakupenda. Wewe ni Mungu na wala hakuna Mungu mwingine zaidi yako, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ambayo Mungu umetupa kuanza mafundisho haya, lakini pia kuwa na maombi. Maombi yangu e Bwana, wako ambao wameondolewa mahali pao, wameondolewa mahali pao kwenye biashara, wameondolewa mahali pao kwenye ndoa, wameondolewa mahali pao kwenye eneo la uchumi, wameondolewa mahali pao kazini. Mungu wa mianga, Mungu wa milele, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, Baba, warejeshwe mahali pao. Baba, wawekwe mahali pao. Ninawaweka mahali pao, mahali pasipo na msonge, mahali pasipo na majonzi, mahali ambako Mungu uliwaandalia, mahali ambako Bwana watayapata mema, mahali ambako Bwana watazaa matunda, mahali ambako Mungu atakwenda kuongezeka kwa viwango vingine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo ninamrudisha huyo mama kwenye kazi yake, namrudisha huyo dada kwenye kazi yake, namrudisha huyo mama kwenye kazi yake, namrudisha huyo baba kwenye ajira yake, namrudisha kwenye cheo chake, kile ambacho walimuondoa ninamrudisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninamrudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamrudisha. Anarudi mahali pake, anawekwa mahali pake, anawekwa mahali pake, anawekwa mahali pake kazini, anawekwa mahali pake kwenye ulimwengu wa roho, anawekwa mahali pake. Amenyang'anywa urithi, ameondolewa kwenye heshima yake. Baba wa rehema, Mungu wa mianga, ninamrudisha mahali pake. Anarudi mahali pake usiku wa leo, anarudi mahali pake kwa damu ya mwana kondoo. Ametabika mahali mahali, ameondolewa, ametangatanga, ameenda huko na huko, e Bwana. Oh, raba shanda raba koria, inamrudisha mahali pake Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Anarudi mahali pake, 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 mahali ambako Mungu alikusudia akae ndipo ataenda kukaa, mahali ambako Mungu alikusudia aishi ataenda kuishi. Hapo alipoondolewa anarudishwa tena mahali pake kwa jina la Yesu Kristo. Wako ambao wamewekwa mahali ambapo sio pa kwao, adui amekuweka kwenye mateso, mahali hapo sio pa kwako, ninakuhamisha, unarudi mahali pako, mahali pa furaha, mahali pa amani, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, katika damu ya Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ni zamu yake Bwana, arudishwe mahali pake, arejeshwe mahali pake, awekwe mahali pake. Unawekwa mahali pako, sema nawekwa mahali pangu, sema nawekwa mahali pangu. Ni wapi wewe pataje? Wewe unapajua kama ni kwenye biashara, unaona umewekwa kwenye eneo la sala, sema nawekwa mahali pangu. Shadagatia dayamanta lelikantagatia losutukutagatayapa lesetekatia tayamaya leketeketayapa robosanda rabakuria mandoroboko razotagatia tayamanta lesotokutagatayapa. Ninakurudisha mahali pako, ninakuweka mahali pako, mahali pako kwenye ndoa, kwenye huo moyo wa huyo mama. Wewe baba umeondoa kwenye moyo wake, na hao wachawi na hiyo miungu imekuondoa mahali pako. Raposatagatayapa lele alikatatatata kwa damu ya Yesu ratatatata raposa tagataya legatia tayata ramanda rabako ramando robosikitikataya kwa jina la Yesu anarudishwa mahali pake, anawekwa mahali pake, anawekwa mahali pake, anawekwa mahali pake, mahali pasipo na msonge lesotagatia taya, mahali pasipo na majonzi, mahali pasipo na maumivu robosadagatia taya manta lesotagataya pa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo inamweka mahali pake leo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuweka, ninakuweka, ninakuweka kwenye hiyo biashara, ninakuweka mahali pako, kwenye hiyo ndoa ninakuweka mahali pako. Unawekwa na Yesu, unawekwa na Yesu, ndio unawekwa, unawekwa, unawekwa. Yeye aliyeniambia nikwambia kwamba anakuweka. Hii ni zamu yako ya kuwekwa. Umehangaika kwa wakurugenzi, umehangaika kwa wanadamu, hawezi kusaidia hao. Acha Bwana aingilie kati. Rabashandadagatayapa. Mimi ndio mzee niliyetumwa leo nikutoe huko Tobu. Wewe Yefta wa leo, shandagadia taya, unatoka Tobu. Rabashanda rabakoria, unatoka huko Tobu, unarudi Yerusalemu kwenye viwango vyako, mahali pako, mahali pako, kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unategemewa, sasa hivi unategemea wengine. Maisha ya kuombaomba sio ya kwako, unarudi mahali pako kwenye viwango vya uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Yesu kwa rehema zako, asante Bwana kwa wema wako. Wewe ni Mungu na wala hayuko mwingine zaidi yako, e Bwana. Utukufu na heshima na nguvu na adhama na uwezo mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Na watu wa Mungu tuseme amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Mungu akubariki sana mpendo wangu msikilizaji na mfuatiliaji vipindi hivi Mwalimu Ezekiel Malando Teaching. Mungu akubariki sana. Imani yangu ya kwamba siku ya leo ya kwanza imekuwa siku ya baraka sana kwako, na Mungu wa rehema na Mungu wa baraka asikupungukie kwa namna yote kabisa. Mungu akubariki sana. Ikiwa unahitaji ushauri na maombi au unahitaji kumtolea Mungu sadaka yako, ukiwa unahitaji ushauri au maombi au unahitaji kumtolea Mungu sadaka yako, unaweza kutuma kwa namba hii, ukatuma SMS au ukapiga simu, au kama ni sadaka kwa namba hii ya Vodacom 0769 30 50 16. 0769 30 50 16. Mungu akubariki sana. Acha niombe kwa ajili ya wale ambao wanataka kumtolea Mungu sadaka zao kwa Bwana. Mungu wa rehema, na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako ambaye anatuma sadaka yake saa hii. Bwana umkubali, uikubali sadaka yake, uipokee kwako mbinguni, na utukufu wako Mungu ukawe juu yake. Umbariki Bwana yeye na nyumba yake. Kwa maombi haya Bwana, sadaka yake Kristo, ukamkumbuke, ukamuinue na kumweka mahali pake, mahali pa ushindi, mahali pa furaha, mahali ambako Kristo jina lako litamkwa kwake na jina lako Kristo litatukuzwa kwenye maisha yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tena hapo siku ya kesho. Kwa heri na Mungu akubariki sana.